Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Maboksa wengi wanasema kwamba kwenye ringi kuna vitu viwili, kuna tupigane, alafu kuna kuonyesha burudani ya ngumi kama mchezo, watu waje waenjoy. Wewe kwako kipi unachokipenda, tupigane ama tuoneshe burudani kama mpira vile mtu kapigwa dalzi tobo nini?
Mimi napenda ku box. Halafu napenda kufight. Napenda kuonyesha people what I have, what I train for. Halafu baada ya hapo naamua sasa napigana. Yaani kwamba nimeshaonyesha uwezo vya kutosha, sasa tuonyeshane nani amenyonya vizuri kwa mama yake. Pambano nalimaliza hapo. Hiyo ndio style mimi napenda. Lakini wakati mwingine naamka tuna mood ya kusema fight hii nataka nicheze sana na nini.
Waswahili ni Watanzania, tukikusifia sana kuna ulakini, ya tukikukataa utakuwa unajua. Tunaona na Diamond, Samatta the same, wewe tuko hivyo. Unadhani kwa nini tuko hivyo?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio tumeumbwa hivyo, vitu vizuri, vitu vibaya vinapendwa sana kuliko vitu vizuri. Leo tukisema kuna Mtanzania ameshinda mashindano ya Korani Marekani, akiposti miradi yao hakutafika hata like 50. Lakini ukisikia sijui Ambaruti kafanya nini huko, maana yake utakuja kuona like kama milioni 60 zimefika. Kwa hiyo ni kwamba vitu vibaya ndio vina nafasi kuliko vitu vizuri, umeelewa? Kwa hiyo as long as najua ninachokifanya ni sahihi na niko kwenye njia yangu, na leo promotion kubwa zinakaa zinanifikiria kunipa fight, maana yake kwamba wanajua mchango wangu kwenye boxing na heshima yangu katika hii nchi ni ipi. That's it. Inatosha kwangu.
Sasa tuzungumzie, nataka uwaeleze watu vitu viwili kati ya msimamo na kiburi, utofauti wake ni nini?
Sijui kama nitakuwa na majibu ya kutosha, lakini msimamo una benefit kutokana na maisha yako binafsi. Wewe ndo unajijua unataka nini, unajijua unataka ulisa ngapi, unajua unataka uende wapi. Watu hawawezi kujua bila wewe kuweka wazi. Ushanisoma. Sasa kiburi ni kutokuamini unachoambiwa na kutokubali hata kama ni kweli unachoambiwa. Kuona uko sawa hata kama hauko sawa na hutaki kuambiwa kuwa hauko sawa. Hicho ndio nafikiri kinaweza kuwa kiburi. Lakini misimamo ni kwamba mimi sikunji kushoto naenda kulia mpaka nifike. Maana yake ukunji kweli mpaka ufike, ule ni msimamo, sio kiburi. Kwa sababu haukunji lakini unatembea, lakini uko kwenye safari yako.
Wewe ambaye watu wengi wanakuataki kuhisi kama wengine wanasema una kiburi, wengine Mwakinyo ana misimamo yake tu. Wewe unahisi upo kwenye upande gani?
Mimi najiona niko kwenye misimamo ya maisha yangu na sijawahi kujutia chochote ambacho kimetokana na msimamo wangu, kwa kuwa naamini kila kitu kinatokea kutokana na kadari za Mwenyezi Mungu. Wakati ukifika utapata, wakati ukifika utakosa, basi. Yaani hayo ya watu siyawezi, watu wanawezwa na Mungu tu bwana.
Sawa, nilifanya interview na Pendo Njau. Moja kitu nilichomuuliza nikamwambia, ukilala ukiamka unaiota fight ya Mwakinyo na Twaha Kiduku, ukilala ukiamka. Pendo akasema ile ni biashara. Naamini yeye Pendo anaamini haioni hiyo fight kama ipo kati ya Hasani na Twaha, naye alisimamia hapo hapo kwamba kwa nini wasiende kupigana nje kwa sababu ni biashara kubwa sana. Wewe na ukilala ukiona
Mimi shasema Amerika watu wanapigana ulingoni, lakini watu wanapigana pia sparring mazoezini. Kwa nini la sparring hawalitaki? Kwani sparring sio ngumi na ulingoni ni nini? Kama wanafikiri kupigana na mimi ulingoni watapata hela, nina uwezo pia nikawalipa hiyo sparring kila raundi moja 500,000, uwezo huo ninao. Alafu nicheze na mtu raundi 10, lakini mpaka azimalize ndo nampa hela yake. Umenisoma? Akiishia njiani maana yake ni mwanamke kwamba haviwezi. Ushanielewa?
basi kama usiona KO sasa
Sasa ndo maana yake kwamba uwezo ulikuwa ufanani. Kwa anachotakiwa yeye atrain, akija pale amalize raundi 10 na mimi sparring raundi moja nacheza dakika 5 sio 3 kama ulingoni.
hiyo huo utakuwa mchezo sasa, hiyo vita.
Kwani kupigana maana yake nini bro? Kupigana ni vita, ni jihadi. Hey, yani wanatakiwa walipatilize ili la kucheza sparring kama wanavyonipatiliza mimi ulingoni, kwa sababu nimeona wote wanaonitaka ni wanawake. Yani hamna mwenye kiwango cha kushindana na mimi kabisa.
Sasa dakika 5 ngumi hizo watu wanashangaa. Sasa dakika 5 tushazoea ngumi dakika 3 tu, unasema dakika 5 tu.
Sisi tunazungumzia sparring bro. Hey, wewe si umenifuata mimi, unataka kunichumbia unioe? Fuata matakwa yangu. Kwa nini uje na matakwa yako na wewe umefuata mke?
Unasema una maneno mengi ndio maana kila mmoja anakuhitaji wewe ili akate maneno.
Sasa hii clip hii irushe wewe kwa watu. Boxer yoyote katika wale mnaowaona top ambao walikuwa wananihitaji mimi, nipo Dar mpaka Ijumaa, Pulse Gym Masaki. Anayetaka sparring yaje tufanye pale, nitamlipa mimi raundi moja 500,000.
Raundi 10 akimaliza anampa hela yake. Akiishia njiani hela hakuna. Umeelewa bwana? Ili aje huyo boxer ambaye nyinyi mnamwamini namna gani vipi aje tucheze. Hayo tu. No, the stories sio nyingi.
Hiyo ni rai yako na huwa inakukera.
Stories sio nyingi. Stories sio nyingi. Hainikeri, lakini kwa sababu sinajua bwana mimi ndo kioo chao, lazima watu wawe nini, lakini washabiki kwamba wanatatizika, wanajisikia vibaya na nini, kwa watu ambao unaona mafala afu hawaviwezi kabisa. Boxer promo kubwa, mtu unaangalia pambano lake anapiga makofi anafanya nini. Mimi sijawahi kupiga kofi tangu nianze ngumi mzee. Mimi napiga viwembe.
Watu wanapiga cherehani na wanasema watu wengine nusu jini nusu binadamu, maneno mengi. Sasa hivi AKA zimekuwa nyingi sana kwa mabondia kama wasanii.
Watu wa X pia wana AKA zao.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.